Isaya 24 mstari wa 4. Biblia inasema dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Tarudia, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Hizi ni habari ambazo Mungu anasema na nabii Isaya ambaye alikuwa anatoa nabii nyakati zile. Mungu alisema moja kwa moja kuhusu dunia hii, na alisema na nabii Isaya. Nyakati ambazo Mungu anazungumza na nabii Isaya zilikuwa ni nyakati ambazo dunia iko katika hali mbaya sana. Lakini pia pamoja na kipindi kile dunia kuwa katika hali mbaya, Mungu aliona tena mbele sana kwamba itafika nyakati pia dunia itakuwa katika hali mbaya sana. Na hizo nyakati ndizo hizi ambazo tumezifikia sasa. Dunia hii ambayo unaikalia, ambayo unaiona kwa macho, haiko kama ambavyo ilikuwa zamani ule wa Adam. Sasa hivi dunia imebadilika kabisa. Kadri miaka inavyozidi kwenda, dunia inazidi kuharibika. Dunia panakuwa si mahali salama. Kadri miaka inavyozidi kwenda, watu wanaishi maisha ya hofu. Haleluya. Kuna watu wanaishi duniani, anaishi anajiona anaenjoy sana, utazani duniani ni mahali salama sana, lakini kumbe duniani si mahali salama. Mwingine madamu ana pesa nyingi, anaishi anajiona, utazani yuko katika wapi sijui, lakini kumbe dunia si mahali salama. Hata uwe na fedha nyingi sana, maadamu unaishi duniani hauko mahali salama, hauko mahali salama. Wengine wana pesa pale Dar es Salaam, wengine ni matajiri, vijana wanapata pesa, wakipata pesa nyingi wanakwenda kuenjoy mpaka Dubai. Wakienda Dubai wanaenda kuogelea mle, wanaenda kufanya mastarehe, wanasema tunakula maisha, tunaenjoy maisha, lakini bado hawajui kwamba dunia si mahali salama. Hata uenjoy maisha Dubai, bado hauko mahali salama. Hata uenjoy maisha Amerika, bado hauko salama. Dunia si mahali pa kujivunia. Duniani si mahali pa kujisahau. Duniani ni mahali ambapo panabadilika. Dunia haina mwelekeo, haijulikani. Hauwezi ukajua leo mvua inanyesha au hainyeshi. Unatazamia mvua inyeshe, unashangaa kimbunga hilo, kwa sababu dunia haieleweki. Sehemu nyingine nasema inawayawaya kama machela. Dunia imelewa kama mlevi, haieleweki, imeharibika, haina mwelekeo. Haleluya! Sio mahali pa mtu kujisahau, kisa una status fulani, kisa una maisha fulani, kisa una pesa fulani, kisa wewe ni kabila fulani, kisa una ndugu wenye hela, kisa wewe una dini fulani, unajiona uko mahali salama. Hauko mahali salama, hauko mahali salama. Dunia inaomboleza, dunia imedhoofika, dunia imezimia. Ndio maana watu wa miaka ya zamani ukiwakuta watu, mimi baba yangu alikuwa mtu mkubwa sana katika miaka yake ya kuzaliwa. Alizaliwa 23 mwezi wa 12 tarehe 24. Kwa hiyo alizaliwa, alikuwa ni mtu mzima. Alipigana vita kuu ya pili ya dunia. Sisi ni watoto lakini tulikuwa ni wajukuu. Nilikuwa napenda sana kuongea naye. Anakwambia miaka ya sasa hivi, hii miaka, yani dunia haiko kama zamani.
Anaanza kusimulia mambo ya miaka ya 1940. Anasema kidogo kipindi kile kulikuwa kuzuri. Lakini pia ukikutana na mwingine anakusimulia miaka ya 60 na ukikutana na mwingine anasema miaka ya 70 ilikuwa ni miaka mizuri kidogo, lakini sio sasa hivi. Kwa hiyo kadri miaka inavyozidi kwenda, dunia inaendelea kutolewa maana. Watu wa miaka ya 80 waliilani dunia, wakasema ni heri ya miaka ya 60. Watu wa miaka ya 90 wanailani dunia ya miaka ya 90. Sasa hivi hata kina Elisha hapa, na yeye hapa ana zamani yake. Anailani, anasema miaka ile ya zamani kulikuwa kilulu hakuko hivi, kulikuwa kidogo kilima kidogo mahindi yanastawi. Na yeye ana miaka yake ya zamani. Kwa kadri miaka inavyozidi kwenda, kila mtu anailani dunia. Dunia ni mahali ambapo hapafai, ni mahali ambapo pamedanganya wengi, lakini sio mahali salama, sio mahali pa kuweka tumaini lako lote, sio mahali pa kujisahau. Mahali hapa sio salama, dunia imeharibika. Haleluya! Nilikuwa nahubiri Mtwara miaka ya zamani kidogo, nakumbuka, siji kusahau, ilikuwa kati ya 99 au 2000. Nimeenda kuhubiri Mtwara, nikakuta katoto kana miaka 12. Mimi nakaita katoto, nikakuta na kenyewe kana mtoto kana miaka mingapi? 12. Nikasema hii dunia ni ajabu. Mtoto wa miaka 12 amepata ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu dunia imeharibika. Dunia haiko salama, haiko salama. Mwaka mmoja kuna mtu mmoja pale Mbeya, tena Ileje kule kwenu sijui, nilikuta mtu mmoja wanamsema kabisa, wamemuona anatembea na mbuzi wake aliyemfuga. Yaani mbuzi ndio kama mke wake. Sio hadithi, nimemuona hivi hivi kwa macho. Nikapelekwa, njoo uone maajabu. Baadaye serikali ndio iliyoingilia kati kwenda kuvunja ndoa yake na mbuzi, lakini alikuwa ameishaoa mbuzi. Haya ni mambo yanafanyika kwa dunia hii ya sasa. Ndio maana Biblia inasema dunia imezimia, imedhoofika, inayumba, inawayawaya, haina mwelekeo. Miaka ya zamani mchawi mpaka awe mtu mzee, muone mzee ana macho mekundu, mekundu kweli na amezeeka kweli. Huyu ndio unahisi yule baba. Kama umepishana naye barabarani, alafu umeenda nyumbani umesikia kifua kinabana, unasema kwa vyovyote ni yule baba, kwa vyovyote ni yule baba, maana unajua yule ndio mchawi. Lakini dunia sasa hivi vichawi unashangaa ni vitoto vidogo, vitoto vidogo tena vimevaa, vimepaka wanja, lipustiki. Mchawi anapaka wanja, lipustiki, yani yuko vizuri, anapendeza, ana perfume. Kana miaka 18, 17, lakini kachao. Kwenye kanisa ambalo ni tawi langu kule Mbagala, kalitokea katoto fulani kameua watu wengi. Baadaye kalimuua kiongozi wa serikali za mtaa na ujanturi, kakamloga, kakamuua. Kale katoto kakaja kukutana na Yesu kwenye kanisa ambalo ni tawi langu kule, lakini kana miaka, umri wake kana miaka 8. Kanasema kabisa mimi ni mchawi, na uchawi huu nilirisishwa na shangazi, na alinipa uchawi toka niko tumboni mwa mama yangu. Mimi nilipozaliwa na nyonya huku naloga watu. Unajua mambo ya kwenye ulimwengu wa roho hayako kama mambo haya ya physical.
Yaani mtu kwenye ulimwengu wa roho anaweza akafanya lolote lile bila kujali umri wake, ila haya ya kibinadamu hawezi kuyafanya. Kutembea kawezi, ila kuloga kanaweza. Kutambaa kalikuwa kawezi, lakini kuloga kanaweza. Kakaanza kutaja watu kalioua. Kametaja watu wengine, yule mchungaji anawafahamu akasema, we ulimuua na yule? Akasema si aliangukia bafuni, ni mimi nilimuua. Kana miaka 8. Kana miaka 8. Alafu akasema kama muamini, subirini sasa hivi, subirini sasa hivi, subirini sasa hivi. Wamekaa wanakaa wanasubiri hivyo, wanasubiri, wakakuta akapo. Akapo, wanakatafuta kakwapi chumbani, akapo, huku akapo, huku akapo. Baadaye naye mchungaji akaogopa, ikabidi wakimbie ile nyumba, waondoke wakimbie. Maana kuongea na mtu ambaye anaweza akapotea panahitaji moyo wa chuma. Baadaye mchungaji akanipigia simu, anasema bwana njoo tusaidiane. Nikasema kwani kuna nini? Njoo tusaidiane, huku kanisa litamalizwa. Njoo tusaidiane. Nikasema kwani kule? Anasema kuna katoto kana miaka 8 katamaliza kanisa. Nikasema utakuwa mjinga. Kuna watu wana miaka 40, 50, 60, wangapi watamalizwa na katoto ka miaka 8? Nakwambia katatumaliza, fanya haraka. Kwa nikaenda pale. Nilipoenda nikakuta kametokea. Kalipotokea mchungaji asema sasa nataka nikusimulia habari zake, lakini anakaa mbali hivi, anakaogopa hivi. Na mimi mara ya kwanza kidogo nikakuta kuna kitu kinadunda kwenye moyo, gu gu gu, nikarudi nyuma kidogo hivi. Maana kanatisha, ila kana miaka 8 kale katoto. Lakini baadaye Yesu Bwana ni nguvu ya ajabu sana. Ni nguvu ya ajabu sana. Hebu sema Yesu ni nguvu ya ajabu sana. Haleluya! Yaani ni nguvu ya ajabu, ni nguvu ya ajabu kuliko nguvu zingine zote. Yesu ni nguvu kuliko mamegawati, makilovoti. Yesu ni nguvu kuliko maradi yote. Yesu ni nguvu kuliko mangurumo yote. Yeye ni nguvu ya ajabu sana. Haleluya! Tulishikana mikono na yule mchungaji kwamba Bwana, hapa tuamue, tujitoe muhanga. Akasema mchungaji, katatumaliza. Nikasema ndugu yangu, sasa tukisema sisi katatumaliza, sisi ndio viongozi, tupambane, tujitoe muhanga, twende tukakashike, halafu tufanye maombi makubwa. Yesu yupo. Kwanza kwa mamlaka niliyopewa na kaamuru kasijibadilishe, kasipotee kwa jina la Yesu. Baada ya kusema hivyo, nikakuta kanatetemeka, alafu kametoa macho, kakasema anisogelee mmoja anayetaka, kama mtu anataki kuishi anisogelee. Tukasema tunakusogelea, tunakusogelea. Kalikuwa kafupi, kakaanza kurefuka, kakalefuka, kakalefuka. Baadaye yule mchungaji akasema turudi, katatumaliza. Nikasema twende hivyo hivyo, wala hakuna kuogopa, tembea twende. Kwenda kukashika kale katoto hivi, mikono yetu ili vibrate. Tukasema hapa tuialike nguvu yenyewe, nguvu yenyewe. Kanajifanya kana nguvu, sasa tuna nguvu yenyewe. Unajua kuna vinguvu nguvu vingi, lakini huwa kuna nguvu yenyewe maalum. Haleluya! Shetani ana nguvu nguvu, lakini Yesu yeye ndiye ana nguvu zenyewe. Haleluya! Yeye ndiye ana nguvu zenyewe. Kwa tukaita nguvu zake za ajabu zikashuka pale. Tulipoanza kuomba, ndugu huwezi ukaamini, yalitokea mavituko pale kwenye yale maombi ambayo sijawahi kuyaona. Mdomo unapanuka, unarudi vile vile, unapanuka, unarudi vile vile, kanabadilika pale maluelue.
Lakini tuliomba mpaka ile nafsi iliyokuwemo mle ya uchawi ikawa imekaachia, ikakaondoka, kakafunguliwa. Haleluya! Kakaanza kusoma, baadaye kakakuwa ni kakubwa kazuri sana, vijana wakaanza kukapiga tena barabarani, lakini hawajui Yesu amegharamika. Haleluya! Hawajui Yesu amefanyaje, lakini kalisimama hakakuanguka, kakaendelea, hakuna kibaka aliyekapata, kameendelea mpaka sasa. Sasa hivi kapo vizuri sana, kanasonga mbele na Yesu Kristo. Shangilia jina la Yesu Kristo. Dunia hii ni mbaya. Ona sasa katoto kadogo kamako kalivyokuwa kanateswa, kanasema kanakula nyama za watu. Kanasema chakula changu mimi ni nyama za watu. Nikiwa mtu mmoja namla karibu kama miezi sita. Kama miezi sita naanza kisigino nakula taratibu taratibu taratibu, alafu nyama ya mtu inaongezeka. Kwa kanasema nakula kisigino taratibu mpaka nije nifike kwenye magoti, mpaka nije nifike kwenye kiuno. Alafu anasema ni nyama moja bora sana. Kanasema unasikia mchungaji, nyie mnasema nyama sio kitimoto sio nini, hamjui nyama. Kanasema nyama ile ni tamu mno. Nime hata hivi sasa wakati nimekuja nimeingia huko kwenye kanisa ndio ilikuwa imeisha. Sasa ndio natafuta mwingi, natafuta nyingine humu kwenye kanisa. Kana miaka 8. Kana miaka 8. Dunia hii imeharibika. Mtoto wa miaka 8. Wanaoana mwanaume kwa mwanaume. Ni kwa sababu dunia imeharibika. Hivi kweli mimi nikaoa wanaume lina kifua chake kigumu kama nini, ndio naenda kulioa unaishi nalo ndani, hivi naingia kweli? Eti naoa kabisa li mwanaume? Nilishangaa. Haya mambo sio historia, yapo. Yapo. Wakati nakwenda South Africa, tulipofika Ethiopia, tulipanda lindege likubwa sana, lina watu kama 400 na kitu wanaingia. Sasa kwenye wale watu 400 na kitu nikashangaa, wanaingia watu wawili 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 wawili. Mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Alafu mabegi yao yote yamezungushwa, yamezungushwa. Yamepinde wa mvua ule wa rangi zote 7. Ule sasa wao ndio wanazungusha kwenye kila begi limezungushwa na ule. Sasa mimi sikuelewa vizuri, nikawa najua tu ni safari tu ya kawaida, lakini nikashangaa mbona pea pea, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Baadaye mle mle ndani ndio bwana mmoja ametoka Sweden akaniambia, hawa unaowaona wote hao ndio mashoga, wameoana na ile pale ndio rangi yao. Na kweli baadaye tumekwenda, nashangaa watu wamekaa, nilikaa nao wawili walikuwa kwenye kiti kimoja ambacho nimekaa nao mimi. Nashangaa mwanaume kwa mwanaume wanaanza kufyonzana ndimi mle nini. Ala, nikasema kumbe ni kweli. Kabisa kabisa. Mmoja ni mwanamke anafanya hivi, anamhudumia, lakini ni jamaa tu, ni lijitu tu li wanaume tu, limeshiba shiba, ligumu ligumu, ila limejifanya na lenyewe ni mwanamke, limeolewa. Mambo ya ajabu. Tunafika Afrika Kusini, pale Afrika Kusini wao kumbe hayo mambo yanaruhusiwa na wana kampeni ya kuyaeneza dunia nzima. Wamejaa wengi wengi, wameshuka wengi, kila mtu na mtu wake. Hii ni dunia ya ajabu. Wewe uache mwanamke uende kuoa mwanaume mwenzako. Tena wamama Mungu aliwaumba tofauti na sisi wanaume. Wamama Mungu aliwaumba, aliwapa upendeleo wa hali ya juu. Wamama wanavutia. Ndio unakuta mwanaume anaweza likapita mpaka linajigonga, linamwangalia mama.
Hivi unaweza ukajigonga kwa mwanaume mwenzako? Unatembea kabisa unajigonga, unaangalia mwanaume? Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu aliweka kwamba aliumba mwanamke na mwanaume, lakini kwa sababu dunia imeharibika, maasi yamekuwa mengi sana duniani. Hii dunia si mahali salama. Watu wa Kilulu, nataka nikwambie, dunia si mahali salama.
Ndio.
Narudia tena, dunia si mahali salama, sio mahali salama.
Ndio.
Ndio maana anasema kwamba mstari ule wa tano anasema kwamba tena dunia imetiwa unajisi, imetiwa unajisi na watu wanaoikaa, imetiwa unajisi, imevunja agano la milele. Watu wameziasi sheria za Mungu, wameibadili amri, wamevunja sheria, wamevunja agano. Maana kuna mambo mengi, likatokea ugonjwa la korona. Gonjwa la korona likaenea dunia nzima. Pale kila mtu ndipo alijua kwamba maharage wanasema sio nini, sio mboga, bali ni dawa ya nini sijui. Usemi wa Waswahili wanasema hapo ndio utajua kwamba maharage sio nini. Hata ambao hawajawahi kumtaja Mungu walikuwa wanamtaja Mungu kipindi cha korona. Watu walikuwa wanavaa barakoa mpaka wanalala nazo. Mtu mmoja nilala naye hoteli moja, nikaingia chumbani kwake kule, maana tulikuwa tunajuana, tuko pamoja, tuna safari moja. Amefunga barakoa alafu amejifunika na shuka na blanketi na barakoa. Anaweza akawa hata salama. Kisa anaogopa kufa. Korona imesumbua watu. Mimi iliwahi kunitisha siku moja, maana korona ilianzia, ukasema ilianzia Moshi huko Kilimanjaro. Yule mtu wa kwanza alifikia Kilimanjaro pale. Sasa ndugu yake alitoka Dar es Salaam akaja kumpokea. Alipompokea akaja Dar es Salaam. Amekuja Dar es Salaam pale, yule jamaa ni rafiki yangu. Mimi sielewi kwamba yule mtu aliyekutwa na korona Kilimanjaro kwamba wana mahusiano. Akaja ndani mwangu asubuhi saa 12. Akaniambia, bwana, nimekuja kukusalimu. Tukasalimiana kabisa. Alafu akaniambia kwamba bwana, unajua yule ndugu yangu aliye napata tatizo la korona ni ndugu yangu, ndio nimetoka huko, nimempeleka wapi, tumeshirikiana na serikali. Nikasema la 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 la, nimeishamshika mkono, nitakuwa mgeni wa nani? Akaanza kunipa hadithi mbalimbali. Mimi sasa tayari roho ikaanza kwenda mbio. Baadaye nikaomba Mungu tenda tu aondoke huyu mtu. Akaondoka mle ndani, nikamsindikiza. Nilipomsindikiza nikarudi ndani, nikachukua maji na sabuni, nikachukua na majivu, nikaanza kunawa, nikajisugua kwenye mchanga, nguo zote nikavua, nikaenda kununua dawa gani ile nikamwagia. Mwanadamu anaogopa, anaogopa kifo. Ujanja wote haukuwepo. Lakini baadaye ikaja sauti, ala, kwa nini unaogopa wakati Yesu mimi nipo? Mimi ndio kiboko cha korona, mimi ndio mwenye uwezo kuliko korona, hebu siogope. Nikapata nguvu toka siku ile, sikuogopa tena korona, maana Yesu aliniambia yeye ni kiboko cha korona. Haleluya! Kipindi cha korona kilikuwa sio mchezo, hata wasiooga walioga kipindi kile. Wote tulikuwa wasafi, hakuna aliyekuwa mchafu. Kila mtu ananawa mara tatu tatu, maana anaogopa. Anajua la mgambo hapa litalia. Kumbe unaogopa kuondoka duniani, kumbe unaogopa kifo, kumbe unaogopa kesho yako kama ni mbaya, unaogopa. Leo nataka nikutangazie, dunia imeishaharibika hii, na ishara ndio hizo. Hayo makorona yaliyotokea, ardhi iliyoharibika, mvua inanyesha bila mpangilio, ni kwa sababu dunia imeharibika. Utakuwa mgeni wa nani? Utakimbilia wapi? Nani atakusaidia? Mahali popote ambapo hapana mwelekeo, mahali popote ambapo unakosa mlango, unakosa njia, Ambapo ni salama ukimbilie. Kama kuna mahali wanaua, tafuta mahali salama ukimbilie. Kama kuna mahali ambapo una mashaka napo, tafuta mahali salama ukimbilie. Dunia hii inaharibika, dunia hii iko vibaya. Leo natangaza pako mahali salama pa wewe kukimbilia, pako mahali salama pa wewe kukimbilia, pako mahali salama pa wewe kukimbilia. Kimbilia kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Huwezi ukapanda gari inaenda Dar es Salaam, kila sehemu lina kita chini. Wakitembea dakika 5 linakita chini, linakita chini. Mara waseme breki zimefeli, mara waseme nini imefeli. Ni kipindi ambacho unatakiwa kushuka. Tafuta gari hilo salama ili ufike Dar es Salaam. Tafuta gari hilo salama ili ufike Dar es Salaam. Siku moja nilipakizwa na dereva wa IT amelewa, nikashangaa upande ule ambao yeye akawa anaendesha upande wa kulia, wewe tunakwenda Mbeya, yaani magari yote yanakuja yanapiga breki kwa karibu na sisi, tunakoswa koswa. Nikamwambia simamisha gari, akasema hapa ni polini usiku nitasimamishaje? Nikasema simamisha. Hapa ni polini bwana, utasimama? Nikasema simamisha. Hapa ni Ruaha, utaendaje Mbeya? Nikasema simamisha. Akasimamisha. Nikashuka, nitafuta sehemu iliyo salama, maana nikaona huyu hana mwelekeo, huyu sio salama kwangu, lazima nitafute sehemu salama. Mwenye akili anatafuta sehemu ambayo ni salama. Huwezi ukang'ang'ania dini yako wakati ndani ya hiyo dini wachawi wanakugeuza wanavyotaka, wanakuroga wanavyotaka, wanakufanya wanavyotaka. Tafuta sehemu iliyo salama, kimbilia kwa Yesu. Yesu akuokoe, Yesu akuokoe. Hapo ndipo mahali ambapo ni salama. Haleluya! Tafuta mahali salama. Umekaa tu unajidanganya, oh, mie niko kwenye kanisa langu la kwanza, babu yangu alisali hapa, alafu babu yangu na alisali hapa, shangazi zangu alisali hapa, si nani wamesali hapa, lakini unarogeka. Usiku wanakutoa kitandani, unalimwili kubwa, wanakubeba wachawi, wanakulaza uvunguni. Alafu ukiamka asubuhi umekazana, nalo kanisa langu, nalo kanisa langu, nilishapataka komonio, nilishapataka sijui nini, na swala zangu kibao. Haitakusaidia. Ni wakati wako wa kutafuta mahali salama, ni wakati wako wa kueleweka, ni wakati wako wa kuchukua maamuzi, ni wakati wako wa kumkimbilia Yesu. Huu ndio wakati wako, huu ndio wakati wako. Vitu ambavyo havina faida achana navyo, tafuta vitu ambavyo vina faida, tafuta vitu ambavyo vitakusaidia. Yesu ndio faida ya kweli, Yesu ndio msaada wa kweli, Yesu ndio jibu la salama. Kimbilia kwa Yesu, ni mahali salama. Yesu anaokoa watu wa Kilolo, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Bila Yesu, bila Yesu, dunia hii sio salama. Dunia hii itakuangamiza, dunia hii itakuteketeza, dunia hii itakulamba, lakini Yesu ni mahali salama. Kimbilia jina la Yesu Kristo, kimbilia kwa Yesu akuokoe, kimbilia kwa Yesu akuokoe, kimbilia kwa Yesu akuokoe. Watu wa Kilolo yuko Yesu, watu wa Kilolo yuko Yesu, watu wa Kilolo yuko Yesu, yuko Yesu, yuko tayari awaokoe, awaponye, awafungue, awainue. Yesu yuko tayari. Haleluya! Tena hana upendeleo. Hata usome, Yesu anakuokoa na usomi wako. Hujasoma, Yesu anakuokoa. Una ni masikini, Yesu anakuokoa. Tunasema njoo kwa Yesu Kristo akuokoe leo. Hii dunia imekuchezea vya kutosha, hii dunia imekuonea vya kutosha, hii dunia imekushakaza vya kutosha. Umezeeka hata kabla ya siku zako, ni kwa sababu ya dunia imekuchakaza. Leo yuko mwanaume leo aweze kukuokoa. Leo natangaza yupo mwanaume aweze kukuokoa, aweze kukuokoa, Anavyoponya, anavyoweka sawa. Sisi tumeona, sisi ni mashahidi. Tunakualika na wewe, tunakualika na wewe, tunakualika na wewe, tunakualika na wewe. Yesu alituepushia dhambi, alituondoa kwenye dhambi, alituepushia mauti, alituepushia kifo, alituepushia maonezi, alitutoa kwenye bangi, alitutoa kwenye gongo, alitutoa kwenye uchawi, alitutoa kwenye ukahaba, alitutoa kote, ametuweka. Leo tuko salama, leo tuko salama, leo tuko salama. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa watu wa Kilulu. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Yesu ndio mahali salama, ndio mahali salama, ndio mahali salama, ndio mahali salama, ndio mahali salama. Wamama watakuwa salama wakiokolewa na Yesu, wababa watakuwa salama wakiokolewa na Yesu, mabinti watakuwa salama wakiokolewa na Yesu, Kilulu itakuwa salama wakiokolewa na Yesu, maaskari watakuwa salama wakiokolewa na Yesu, walimu watakuwa salama wakiokolewa na Yesu, mashehe watakuwa salama wakiokolewa na Yesu, watu wa dini zote watakuwa salama Yesu akikuokoa. Hii dunia haiko sawa, kimbilia kwa Yesu akuokoe.